Takriban watoto milioni 4 katika kaunti 9 zilizo hatarini zaidi kwa chanjo ya polio, huku visa vitano vipya vikiripotiwa nchini. Katika mkutano wa washikadau wa vyombo vya habari Jumatatu asubuhi, katibu wa afya ya umma na viwango vya taaluma Mary Muthoni alisema kuna mchamko ambao unahitaji uangalizi wa haraka wa kitaifa na hivyo wizara iko macho. Chichi Josephine na maelezo zaidi.
Wiki chache baada ya Wizara ya Afya kugundua kuzuka kwa virusi vya polio vinavyotokana na chanjo ya polio katika kaunti ya Turkana, Wizara ya Afya ilitangaza mpango wake wa kufanya kampeni ya siku 5 ya chanjo ya polio kuanzia Oktoba 2 hadi 6 mwaka 2024.
The upcoming supplementary immunization activity aims to reach a culminative total of 3,843,275 children. And this includes the 2,021,663 children under the age of 10 years.
Haya ni kwa mujibu wa katibu wa viwango vya afya ya umma na taaluma Mary Muthoni, ambaye alisema mchamko huo unahitaji uangalizi wa haraka wa kitaifa na hivyo basi wizara iko macho.
The Ministry of Health, in collaboration with many other people, the partners, county governments, we have already conducted an in-depth case investigation, and the findings revealed a highly sensitive surveillance system for acute flaccid paralysis capable of detecting cases early.
Visa vinne kati ya hivyo vimeripotiwa katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma, huku cha tano kikiripotiwa Nairobi na kimefuatiliwa kupitia ufuatiliaji wa mazingira, ambapo wadau wakuu wa maabara hukusanya sampuli kutoka kwenye mifereji ya maji taka kati ya saa 11 asubuhi na saa 1 asubuhi.
Kenya has confirmed another 5 cases. And the country is currently responding to this outbreak of circulating vaccine-derived poliovirus type 2, which was detected in 4 children living in Kakuma refugee.
Katibu alisema chanjo ya polio itaenda sambamba na usajili wa bima ya afya ya jamii ambayo itafanywa kimsingi na uhamasishaji wa afya ya jamii.
We can be able to nip it at the early stages just to ensure we do not get more people who are paralyzed.
Kupitia majaribio hayo ilibainika kuwa kulikuwa na kisa kizito katika eneo la Kamukunji, Nairobi.
The detection of a positive case in Kamukunji sub-county further heightens the risk of polio transmission in Nairobi and its surroundings.
Chichi Josephine, TV47.